Tuna pungufu moja, kuangalia mabaya ya wenzetu. Mazuri mengi hufutwa na kosa moja, hatukumbuki kamwe mazuri ya mtu. Tusahau hakuna mwema mbele za Bwana, sote tumepungukiwa, matendo yetu hayawezi tusitiri, sote twaishi kwa neema ya Bwana. Binadamu tuna pungufu moja, kuangalia mabaya ya wenzetu. Mazuri mengi hufutwa na kosa moja, hatukumbuki kamwe mazuri ya mtu. Tusahau hakuna mwema mbele za Bwana, sote tumepungukiwa, matendo yetu hayawezi tusitiri, sote twaishi kwa neema ya Bwana. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona, haina haja kunisema kichini chini. Unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona, haina haja kunisema kichini chini. Unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri. Nilikuwa ni muovu, usinikumbushe makosa yangu, usinikumbushe
Nilikuwa mhalifu,
usinikumbushe pale nilikotoka. Waumini tukiwa kanisani, hadithi za wengine ni tamu midomoni. Toa haraka kuwasuta wengine, badala ya kuwaombea tuwatie nguvu. Nilikuwa ni muovu, usinikumbushe makosa yangu, usinikumbushe
Nilikuwa mhalifu,
usinikumbushe pale nilikotoka. Waumini tukiwa kanisani, hadithi za wengine ni tamu midomoni. Toa haraka kuwasuta wengine, badala ya kuwaombea tuwatie nguvu. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona, haina haja kunisema kichini chini. Unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona, haina haja kunisema kichini chini. Unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona, haina haja kunisema kichini chini. Unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona, haina haja kunisema kichini chini. Unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri.
Tuonyeshe Yesu na sisi tumwone. Wayunani wakasema, njoo Filipo, tunamsikia tu, twataka tumwone. Tuonyeshe Yesu, twataka tumwone. Tuonyeshe Yesu na sisi tumwone. Wayunani wakasema, njoo Filipo, tunamsikia tu, twataka tumwone. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina.
Kumjua Yesu ni zaidi ya vitabu, kumfafanua katika maombi yahitaji basi aingie ndani yako, akubadilishe, tusijidanganye. Ewe Myunani, shuka mavumbini, shusha moyo wako miguuni pake, ondoa kiburi, Yesu ni mpole, jifunze tabia yake umjue.
Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia.
Tafuta,
Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali.
amenitoa mbali.
Shangilia, imba amina.
Tafuta
Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia.
huyu Yesu nimemwona.
Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali.
Shangilia,
Shangilia, imba amina. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia.
tafuta, amenitoa mbali.
Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali.
Shangilia, shangilia.
Shangilia, imba amina.
Ndiko maler, en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Nyasaye en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Wuonwa wabiro iri, Baba wabiro iri, miwa ngima seche mikelo ngima. Joma nogeno kuomi donge nigi dwoko, kawuono sigana donge wasome ndiko maler, en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Nyasaye en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo.
Ndalo moko masira noyudo Ayubu, tuo nosando ringre tho bende nolimo ode. E kind ajara nyaka seyo kode chiege donge nilimo misumbani moyudo resruok. Ndalo moko watimeyo goyo koko oganda sige seche manikalo. In iwuon iwinje michange wuod Nyasaye donge chiwo ngima. Ndalo moko masira noyudo Ayubu, tuo nosando ringre tho bende nolimo ode. E kind ajara nyaka seyo kode chiege donge nilimo misumbani moyudo resruok. Ndalo moko watimeyo goyo koko oganda sige seche manikalo. In iwuon iwinje michange wuod Nyasaye donge chiwo ngima. Wuonwa wabiro iri, Baba wabiro iri, miwa ngima seche mikelo ngima. Joma nogeno kuomi donge nigi dwoko, kawuono sigana donge wasome ndiko maler, en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Nyasaye en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Wuonwa wabiro iri, Baba wabiro iri, miwa ngima seche mikelo ngima. Joma nogeno kuomi donge nigi dwoko, kawuono sigana donge wasome ndiko maler, en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Nyasaye en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Wuonwa wabiro iri, Baba wabiro iri, miwa ngima seche mikelo ngima. Joma nogeno kuomi donge nigi dwoko, kawuono sigana donge wasome ndiko maler, en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Nyasaye en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Wuonwa wabiro iri, Baba wabiro iri, miwa ngima seche mikelo ngima. Joma nogeno kuomi donge nigi dwoko, kawuono sigana donge wasome ndiko maler, en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Nyasaye en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Wuonwa wabiro iri, Baba wabiro iri, miwa ngima seche mikelo ngima. Joma nogeno kuomi donge nigi dwoko, kawuono sigana donge wasome ndiko maler, en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo. Nyasaye en ema wabiro ire ka weche te titime kaka ijatimo.
Jemedari mkuu wa jeshi lake Daudi kamtwaa kamleta mbele ya Sauli. Nikutende nini? Hata alipokuwa yarudi kutoka kumuua yule Mfilisti, anacho kichwa chake mkononi mwake, lakini silaha zake kaziweka hemani. Abneri jemedari mkuu wa jeshi lake Daudi kamtwaa kamleta mbele ya Sauli. Nikutende nini? Hata alipokuwa yarudi kutoka kumuua yule Mfilisti, anacho kichwa chake mkononi mwake, lakini silaha zake kaziweka hemani. Ndilo agizo la Mungu akatwa, jifanyie visu vya mawe, nyagome gome koe katama viazunga la mwanawe. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi, marejeo yake tayari. Alivyokwenda basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi humu duniani. Ndilo agizo la Mungu akatwa, jifanyie visu vya mawe, nyagome gome koe katama viazunga la mwanawe. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi, marejeo yake tayari. Alivyokwenda basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi humu duniani. Ujasiri wake Abneri ukaleta ushindi, Mungu kawatia nguvu vitani, muwe washindi siku zenu zote. Hata miungu na sanamu zake, vinyago vyake vyote vimefadhaika. Amini utatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote, Mungu akiwapo mbele. Ujasiri wake Abneri ukaleta ushindi, Mungu kawatia nguvu vitani, muwe washindi siku zenu zote. Hata miungu na sanamu zake, vinyago vyake vyote vimefadhaika. Amini utatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote, Mungu akiwapo mbele. Ndilo agizo la Mungu akatwa, jifanyie visu vya mawe, nyagome gome koe katama viazunga la mwanawe. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi, marejeo yake tayari. Alivyokwenda basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi humu duniani. Ndilo agizo la Mungu akatwa, jifanyie visu vya mawe, nyagome gome koe katama viazunga la mwanawe. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi, marejeo yake tayari. Alivyokwenda basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi humu duniani. Ndilo agizo la Mungu akatwa, jifanyie visu vya mawe, nyagome gome koe katama viazunga la mwanawe. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi, marejeo yake tayari. Alivyokwenda basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi humu duniani. Ndilo agizo la Mungu akatwa, Visu vya mawe. Yakombe kombe koe kata ng'ombe ya zunga na mwanawe. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi, marejeo yake tayari alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi humu duniani.
Kisha nikaona mji mzuri, mji mtakatifu, umepambwa kama biharusi tayari kwa mumewe.
Nikasikia sauti kutoka kiti cha enzi, maskani ya Bwana ni pamoja na hao wanadamu. Nikasikia sauti kutoka kiti cha enzi, maskani ya Bwana ni pamoja na hao wanadamu.
Kisha nikaona mji mzuri, mji mtakatifu, umepambwa kama biharusi tayari kwa mumewe.
Nikasikia sauti kutoka kiti cha enzi, maskani ya Bwana ni pamoja na hao wanadamu. Nikasikia sauti kutoka kiti cha enzi, maskani ya Bwana ni pamoja na hao wanadamu. Yerusalemu, mji mzuri, makao ya hao waloshinda dhambi. Hakuna giza, Yesu ni nuru. Kaza mwendo, ndugu yangu, uwe hapo. Yerusalemu, mji mzuri, makao ya hao waloshinda dhambi. Hakuna giza, Yesu ni nuru. Kaza mwendo, ndugu yangu, uwe hapo.
Watakaourithi uzima, uzima ule wa milele, ni wale walofua mavazi kwa damu yake Yesu.
Atayafuta machozi, maombolezo hakuna, mambo ya kale yameshapita. Yerusalemu mpya atayafuta machozi, maombolezo hakuna, mambo ya kale yameshapita. Yerusalemu mpya.
Watakaourithi uzima, uzima ule wa milele, ni wale walofua mavazi kwa damu yake Yesu.
Atayafuta machozi, maombolezo hakuna, mambo ya kale yameshapita. Yerusalemu mpya atayafuta machozi, maombolezo hakuna, mambo ya kale yameshapita. Yerusalemu mpya, Yerusalemu, mji mzuri, makao ya hao waloshinda dhambi. Hakuna giza, Yesu ni nuru. Kaza mwendo, ndugu yangu, uwe hapo. Yerusalemu, mji mzuri.
ndugu yangu, uwe hapo. Yerusalemu, mji mzuri, makao ya hao waloshinda dhambi. Hakuna giza, Yesu ni nuru. Kaza mwendo, ndugu yangu, uwe hapo.
Njoni mumuone alotenda makuu kwangu, namwita Mesia, Mungu wangu asiyeshindwa. Niliyedharauliwa sasa nimemwona kwa macho. Hakika nina ushuhuda, ndiyo maana nimesimama. Njoni mumuone alotenda makuu kwangu, namwita Mesia, Mungu wangu asiyeshindwa. Niliyedharauliwa sasa nimemwona kwa macho. Hakika nina ushuhuda, ndiyo maana nimesimama.
Nimesimama kukiri, wewe Bwana ndiwe muweza yote.
Kukiri wema wako
Wema wako, wema wako wa ajabu, washinda yote ya ulimwengu huu.
ajabu, washinda yote. Nimesimama, nimesimama kukiri
Nimesimama kukiri, wewe Bwana ndiwe muweza yote.
wema wako,
Wema wako, wema wako wa ajabu, washinda yote ya ulimwengu huu.
washinda yote. Bwana vita, Bwana vita,
Bwana, vita vyangu nimekuachia wewe, mimi sina nguvu za kupigana mimi.
misongo ya moyo wangu,
Misongo yote ila nayo mawazo yangu, unitulize Bwana, isije nikapotea.
Bwana vita vyangu, Bwana vita vyangu,
Bwana, vita vyangu nimekuachia wewe, mimi sina nguvu za kupigana mimi.
Misongo ya moyo wangu,
Misongo yote ila nayo mawazo yangu, unitulize Bwana, isije nikapotea.
nimesimama
Nimesimama kukiri, wewe Bwana ndiwe muweza yote.
kukiri wema wako
Wema wako, wema wako wa ajabu, washinda yote ya ulimwengu huu.
ajabu, washinda yote. Nimesimama, nimesimama
Nimesimama kukiri, wewe Bwana ndiwe muweza yote.
kukiri wema wako,
Wema wema, wema wako wa ajabu, washinda yote ya ulimwengu huu.
washinda yote.
Usijione mdhambi sana mbele zake, hakuna makosa makubwa mbele za Mungu. Mungu wetu ni mwingi wa huruma nyingi, atakusafi mteule uwe huru. Hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kujitia kitanzi. Misongo yote asema jitie, ni raha yake. Tujifunze kwake tutapata pumziko. Nimesimama,
Nimesimama kukiri, wewe Bwana ndiwe muweza yote. Wema wako, wema wako Huu. Nimesimama kukiri wewe Bwana ndiwe muweza yote. Wema, wema, wema wako wa ajabu washinda yote ya ulimwengu huu.
Bwana vita vyangu, Bwana vita vyangu,
Bwana, vita vyangu nimekuachia wewe, mimi sina nguvu za kupigana mimi, misongo yote nilo nayo mawazo yangu, unitulize Bwana, nisije nikapotea mimi.
kupigana misongo ya moyo wangu nitulize.
Yesu alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alipitia Samaria na Galilaya. Alipoingia ndani ya kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Walisimama mbali na Yesu, wakapaza sauti wakisema, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa wakienda walitakasika. Walipaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi kwa Yesu akiwa na furaha tele, amshukuru Bwana, kampa utukufu, imani yake ilimuokoa. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi kwa Yesu akiwa na furaha tele, amshukuru Bwana, kampa utukufu, imani yake ilimuokoa. Watu wengi wanasahau yale Mungu amewatendea. Binadamu hana asante kwa yale Mungu ametenda. Ni mara ngapi we Mungu amekuponya? Ni mara ngapi amekutoa shimoni? Tabia ya mwanadamu akiwa na shida anamkumbuka Mungu, akipata na msahau. Tabia ya wanadamu tukiwa na shida tunamkumbuka Mungu, tukipata tunamsahau. Shukuru Mungu kwa kila jambo, jifunze kusema asante ndugu yangu. Yesu alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alipitia Samaria na Galilaya. Alipoingia ndani ya kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Walisimama mbali na Yesu, wakapaza sauti wakisema, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa wakienda walitakasika.
Walipaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi kwa Yesu akiwa na furaha tele, kamshukuru Bwana, kampa utukufu, imani yake ilimuokoa. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi kwa Yesu akiwa na furaha tele, kamshukuru Bwana, kampa utukufu, imani yake ilimuokoa. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi kwa Yesu akiwa na furaha tele, kamshukuru Bwana, kampa utukufu, imani yake ilimuokoa. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi kwa Yesu akiwa na furaha tele, kamshukuru Bwana, kampa utukufu, imani yake ilimuokoa. Ilikuwa ni safari ndefu tena iliyochosha, Musa akiwaongoza wana Israeli. Ilikuwa ni safari ndefu tena iliyochosha, Musa akiwaongoza wana Israeli kuelekea nchi ya Kanaani Mungu aliyoahidi, kuelekea nchi ya Kanaani Mungu aliyoahidi. Walichoka wakakata tamaa kuendelea na safari, wakamlilia Musa, "Turudishe Misri." Walichoka wakakata tamaa kuendelea na safari, wakamlilia Musa, "Turudishe Misri." Nasi leo twasafiri kuelekea Kanaani. Yesu ndiye kiongozi katika safari yetu. Nasi leo twasafiri kuelekea Kanaani. Yesu ndiye kiongozi katika safari yetu. Wengi wetu twapenda ya dunia, anasa zinazopita. Wengi wetu twapenda ya dunia, anasa zinazopita. Usichoke, usikate tamaa, endelea na safari. Mwisho wa safari yetu uzima milele. Usichoke, usikate tamaa, endelea na safari. Mwisho wa safari yetu uzima milele. Walichoka wakakata tamaa kuendelea na safari, wakamlilia Musa, Turudishe Misri. Walichoka wakakata tamaa kuendelea na safari, wakamlilia Musa, turudishe Misri. Usichoke, usikate tamaa, endelea na safari, mwisho wa safari yetu uzima milele. Usichoke, usikate tamaa, endelea na safari, mwisho wa safari yetu uzima milele. Kuna vitabu viwili vilivyoko mbinguni ambamo taarifa zetu huandikwa: kitabu cha mema, kitabu cha maovu. Vitatoa shuhuda siku ya hukumu kwa kila tendo, liwe ni ovu au jema, nasema ni la sirini au wazi, rafiki, tambua. Kuna vitabu viwili vilivyoko mbinguni ambamo taarifa zetu huandikwa: kitabu cha mema, kitabu cha maovu. Vitatoa shuhuda siku ya hukumu kwa kila tendo, liwe ni ovu au jema, nasema ni la sirini au wazi, rafiki, tambua.
Furahini sababu majina yenu yameandikwa kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo,
kitabu cha wale washindi. Kuna raha gani ya wewe kuandikwa kwenye vitabu vya dunia hii, mbinguni ukakosekana?
Furahini sababu majina yenu yameandikwa kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo,
kitabu cha wale washindi. Kuna raha gani ya wewe kuandikwa kwenye vitabu vya dunia hii, mbinguni ukakosekana? Na tugutuke wapendwa, tuachane na dhambi, maana taarifa zetu huandikwa. Tumcheni Mungu, tuache maovu, atakaporejea atayabagua magugu ngano. Utasimama wapi? Na umeandikwaje? Jihoji. Na tugutuke wapendwa, tuachane na dhambi, maana taarifa zetu huandikwa. Tumcheni Mungu, tuache maovu, atakaporejea atayabagua magugu ngano. Utasimama wapi? Na umeandikwaje? Jihoji.
Furahini sababu majina yenu yameandikwa kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo,
kitabu cha wale washindi. Kuna raha gani ya wewe kuandikwa kwenye vitabu vya dunia hii, mbinguni ukakosekana?
Furahini sababu majina yenu yameandikwa
Kwenye vitabu vya dunia hii, mbinguni ukakosekana. Furahini sababu majina yenu yameandikwa kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo, kitabu cha wale washindi. Kuna raha gani ya wewe kuandikwa kwenye vitabu